Greetings, mambo vipi? Naitwa Dimateo Zion au Rasta mtangazaji, Rasta kama Rasta pia sio ambayo ukiniita hivyo bana. Natokea Royal Vision. Hii ni kampuni ambayo inafanya vitu vingi, of course, inafanya movies, inafanya pia short films za kibongo, lakini pia unafanya mambo ya modeling. Najua eh. Bana, leo na story nini nataka nikusogezee raia wangu ambaye sasa hivi unatizama hii hapa kitu. Bana, tukianzia nchini Tanzania kibongo bongo hapa, the man called Simba Diamond Platnumz. Bana, huyu jamaa leo tarehe 5 mwezi wa 6 ameachia official ngoma mpya ambayo pia ameshirikishwa na Chris Breeze kutoka nchini Nigeria. By the way, pia back in the days huyu jamaa alisha kufanya ngoma na Harmonize pamoja na Yemi Alade. Track inaitwa 911 of course ama 911. Bana, pia tukiachana nayo story, kuna story nyingine ambayo pia tuna move mpaka nchini Uganda, tunamkuta the man called Bebe Cool. Tarehe 25 mwezi wa 5 ilikuwa ni siku ambayo wanaadhimisha siku ya Afrika duniani. Of course pia wasanii wengi waliweza kufanya performance, lakini tukimzungumzia mtu kama Bebe Cool kutoka Uganda aliweza kuonesha performance yake ikiwa nyumbani na mtoto wake wa kike pamoja na mtoto wake wa kiume. Baadaye pia performance ilikuwa poa, unavyoona hapo, kaonesha nyumbani kwake, pia studio ya ana home studio, unajua mazingira fulani ambayo iko fresh hivi. E bana, story ya tatu tuna move mpaka nchini Jamaican ama Kingston Jamaican ama Jamdam. Tunamkuta the man called Chronixx. E bana, huyu Chronixx babake pia ni msanii anaitwa Mzee Chronicle. E bana, Chronixx jamaa huyu anafanya vizuri sana katika muziki wa Roots and Dub Session, na tumeona pia kuna ameweza pia kushare na sisi the way alivyoweza kupatiwa jina la Chronixx, lakini pia aliweza kurekodi wimbo wake wa kwanza ama ngoma yake ya kwanza. Yes I. Bana, pia tukitoka nchini Jamaican tunamove mpaka USA, maandishi matatu ama sio, kwa Donald Trump. E bana, juzi kati hapa kuna kifo ambacho kimetokea cha George Floyd. Huyu ni raia ambaye ni raia mwema of course tunaweza kusema vile. Kifo chake pia kimesababishwa na askari polisi, najua vitu kama vile. So far pia kuna watu pia wameweza kutoa miemko yao, wameungana pamoja pia wameingia mtaani kuweza kudai haki ya huyu jamaa ambaye pia kapoteza maisha yake. So far tukizungumzia pia wasanii ambao pia wameweza kuonesha mchango ama kuguswa na hili jambo, tunamkuta mtu kama Jay-Z, unaona ameweza pia kulalamika, lakini pia mtu kama the man called Kanye West ameweza pia kujitokeza hadharani kwa watu pia akaweza ku show up kwamba hichi kitu bana sio vizuri, najua huyu jamaa pia yani anastahili haki. Kwa hiyo askari polisi pia wa Marekani wanalaumiwa kwa kosa hilo. E bana, pia niko na addition team kutoka nyumbani Tanzania. Bana, kibongo bongo pia design kama soko la filamu limeenda kombo, lakini pia wasanii wa bongo navyowapenda pia wameweza kujiongeza. Of course sasa hivi wana shoot ama wanafanya series ama season ama pia short film. So speaking of pia hivi vitu ambavyo vinaendelea, kikundi ama kampuni ya Royal Vision pia imejiongeza kwenda mbali zaidi pia sasa hivi inafanya short film. By the way, pia kuna filamu moja ambayo inakuja ambayo ni short film inaitwa Mateka. Mazee usipime. Humo ndani utaona jamaa mmoja hivi wanamsaka ambaye pia ameweza kuwateka mabinti akapeleka huko porini, unajua eh. Kwa askari polisi mazee wamejiongeza nini, wakaamua kumtimbia porini kule kule kwa ajili ya kuokoa wale mabinti na kuisha kwamba jamaa wanamtia mbaloni. Yes I bana, hizo ndio ambazo niko nazo leo. Call me Rasta mtangazaji, Rasta kama Rasta, Dimateo Zion. Yes I bana, pia usisahau kusubscribe kwenye mitandao yetu ya kijamii, tucheki pale YouTube at Royal Vision Entertainment kwa mastori ambayo pia ina happen, kwa movies kali, pia short film kali za kijanja mazee, lakini pia tucheki IG, Instagram kama royal_vision_tz. Yes I. Check me pan Instagram as Rasta mtangazaji, check me pan YouTube Rasta mtangazaji pia. Umetisha kinyamanyama mzazi. More fire.